Ndugu zangu, maneno ya uongo na uzushi hayatatupeleka popote pale, hayatatuletea maendeleo. Na tena mi nafikiri watu wa namna hiyo ni watu wa hatari sana, ambao kazi yao ni kukaa na kutunga na kuchonganisha watu. Lakini sishangai sana, kwa sababu hata kwenye vitabu vya Mwenyezi Mungu, Biblia Takatifu, katika kitabu cha waraka wa pili wa Mtume Timoteo, kitabu cha pili cha Timoteo mlango wa 3 mstari wa 1 inaeleza kwamba lakini ufahamu neno hili ya kwamba kutakuwapo siku za mwisho, kutakuwapo na nyakati za hatari, kutakuwapo na watu wenye kujipenda, watu wenye kutukana, watu waongo, watu wa fitini. Ndio nyakati hizi. Kwa hiyo sishangai sana, kwa sababu hata vitabu vya Mwenyezi Mungu vinasema hivyo. Lakini mimi ujumbe wangu wa Tanzania, tuwakwepe watu hao, tuwaepuke watu hao, tuwapuuze watu hao, tuwadharau watu hao. Hawana nia njema na taifa hili. Na nichukue nafasi hii kuwaomba sana Watanzania kwamba sote kwa pamoja tunao wajibu mmoja tu wa kuhakikisha tunashikamana kwa pamoja bila kujali itikadi zetu, bila kujali dini zetu, bila kujali makabila, bila kujali rangi ya mtu. Tushikamane kwa pamoja kumuunga mkono rais wetu na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Dr. John Pombe Joseph Magufuli katika nia na adhima yake njema ya kuifikisha Tanzania katika uchumi wa kati, ya kuifikisha Tanzania katika uchumi wa viwanda. Uchumi wa viwanda ni uchumi ambao unawataka Watanzania tufanye kazi, tuungane kwa pamoja, sio kushinda kutunga uongo na kusambaza uongo. Kwa ndugu zangu, tuwapuuze hawa watu. Na katika maeneo yao, maneno yao utakuta kuna maeneo wanasema kwamba serikali ya sasa hivi na uongozi wa sasa umekosa dira. Mimi nataka niwaweke bayana, waliokosa dira sio serikali. Waliokosa dira ni hawa ambao wanachoropoka kuingia kusikojulikana huko. Hawa ndio wamekosa dira, na dira wanaoikosa si dira nyingine, ni ile dira ya madili, mwelekeo wa kupiga madili. Huo ndio umekosekana. Huo ndio umekosekana katika serikali ya awamu ya tano. Hii ni serikali ya uadilifu, ni serikali ya uchapakazi, ni serikali ya watu wanyofu, watu wasiokuwa na ubabaishaji. Kwa hiyo kwao watu hao waliozoea kupiga madili, waliozoea kuiba mali za serikali, waliozoea ufisadi, kwao wamepoteza mwelekeo, na ndiyo maana wanakimbia kubabaika kutafuta mwelekeo wengine. Huku ndani ya serikali ya CCM, serikali ya uadilifu chini ya Rais Dr. John Pombe Magufuli, mwelekeo huo wa wapiga dili umekosekana na hautakuwepo tena. Kwa ndugu zangu, mimi nimeona nitumie nafasi hii kujaribu kufafanua hiyo na kuwaomba Watanzania wapuuze maneno ya uongo na uzushi yanayoenezwa na watu wachache kwa maslahi yao wanaojua wenyewe. Lakini Biblia imesema kwamba watu hao hawataendelea sana, kwa sababu maneno yao ya kejeli, maneno yao ya uongo hayatadumu sana, yatakuwa dhahiri. Na wahakikishieni ya kwamba sisi ni viongozi wa Chama cha Mapinduzi ambao tuko imara na tunasimamia imara utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ili kuwaletea wananchi maendeleo, na hatuna muda wa kupoteza kubishana na kuzushiana maneno ya uongo. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Asanteni sana.